Nafikiri ni hatua kubwa kwanza amefanya. Kumbuka kwanza, ndio maana nilisema hizi tuzo zinakuwa. Ukiangalia mwaka jana hakushiriki yeye wala hakushiriki watu wake, hawakushiriki. Kwa hiyo mwaka huu ameingiza vijana wake. Kwa hiyo huyo ni sehemu ya ukuaji, lakini ni swala la kutumia common sense. Common sense ni akili ya kuzaliwa tu, kwamba sasa imefika wakati kwamba yeye na vijana wake anaowalea wanaenda wana compete kugombania nafasi. Katika akili ya kawaida tu haikai vizuri. Kwa hiyo yani mimi na watoto wangu ambao mimi na watoto wangu wa kuwazaa tunakwenda kugombania nafasi, kwamba eti mimi nikitangazwa niwe mshindi wa kwanza nashangilia watoto wangu ili walie kwamba baba ameshinda, yani watoto wangu walie alafu mimi nikiwa nafurahia, au mimi mtoto wangu ameshinda, amemshinda baba yake. Kwa hiyo tunapofanya kampeni ya kutaka kupigiwa kura ili tuweze kushinda, nawaambia watu nipigieni kura mimi, msimpigie mtoto wangu. Yani katika mantiki ya kawaida, yani unaona haileti. Lakini sasa kwa sababu Watanzania tunafanya kazi kwa mihemko, tunafanya kazi tu kwa sababu ya nani, lakini ukweli ni kwamba mimi nasema ni hatua nzuri kuingiza hata kutendo kukubali, kwa sababu taasisi yake bado ni brand kubwa na wasanii walioingia sio wadogo. Kitendo cha kuwaruhusu tu wasanii wake manake ni jambo kubwa limefanyika. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tuzo ni nzuri, tuzo hizi zinakuwa, hizo tuzo ambazo tunazitolea mifano ni tuzo ambazo zimekaa kwenye game for many years, mpaka zimefika hapo, zimekutana na changamoto nyingi mpaka zimesimama, na tuzo zetu zitasimama, zitakuwa, tutaendelea kufanya maboresho kila siku. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye game, lakini mbona sijaingiza kazi zangu? Mbona sijaingia katika tuzo, sijajaza fomu? Kwa sababu pia naendelea kujipima, kujitafakari, kuangalia ubora na uzuri wa kazi zangu ili niweze kucompete. Lakini nasema tuzo zinakuwa na tuzo ni nzuri sana.
Sasa hivi ukipata nafasi ya kuingia kwenye kamati ya tuzo, mjomba, kitu gani unahisi utakibadilisha katika kuweka tuzo kuwa na
Sasa hivi nikiongea chochote nitakuwa na waongoza waandaaji wa tuzo. Mimi naweza nikaongea baada ya tuzo kuisha, kwa sababu sasa hivi siwezi kutoa maoni yoyote katika kuboresha tuzo, kwa sababu mchakato umeshafanyika, watu wameshajaza form, kampeni zimeshaanza. Nikitoa maboresho sasa hivi nitakuwa nakosea. Swali hili ukiniuliza baada ya tuzo kutolewa kwa ajili ya tuzo zinazofuata, naweza nikakujibu vizuri,
Okay. Lakini pia watoto wa kike tunaona wanazidi kuwa wengi kwenye muziki sasa hivi. Kipindi ambacho wewe ulianza kutoa huduma yako, nisiseme kufanya muziki. Kipindi ambacho ulianza kutoa huduma yako walikuwa wachache, lakini sasa hivi wako wengi. Kitu gani ambacho kina kwenye kichwa chako mjomba?
kwa sababu wanawake wanaweza. Na mfano mzuri, mheshimiwa wakati anaingia madarakani, hata ukiona grafu ya watu kuamini kama anaweza kuongoza ilikuwa ndogo sana. Watu wengi wana ile mentality kwamba mwanamke hawezi kuongoza, lakini mwanamke unaweza ukaangalia majukumu yake ya asubuhi toka anaanza, anaamka mpaka jioni anapolala, anakuwa amefanya vitu vingapi na mwanamume amefanya vitu vingapi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafuata sana mila na desturi za Kitanzania.
Yes. Yes.
Kama ikitokea leo unapata mwanamke ambaye anatakiwa kuongoze sasa, mjomba, yani unakuwa chini ya utawala wa mwanamke, nazungumzia nyumbani, sio kwa nchi au kwa muziki, nazungumzia nyumbani. Yani ikitokea mama ndo anataka awe head of the family, wewe unakaa sasa pale kama unamsaidia, lakini yeye ndo anakuwa head of the family. Hii kwako imekaa sawa au una doubt?
Mimi nyumbani kwangu naongozwa na mwanamke. Mimi kiongozi wa familia yangu ni mke wangu.
Hii ni exclusive.
Yeah, mke wangu. Ndio maana mke wangu mimi anacheza very low profile. Ndio maana mke wangu watu wengi hawamjui. Mke wangu mimi ndio guideline ya maisha yangu, na hata uchaguzi wa maneno na wajibu hapa yanatokana na fikra na mawazo yake, kwamba mume wangu leo utakwenda utaulizwa, na uhakika utaulizwa kuhusu tuzo, na uhakika utaulizwa kuhusu Diamond, na uhakika utaulizwa kuhusu. Kwa hiyo hizi guideline, ukiona swali nalikwepa lazima nirudi kwa mke wangu nikaombe ushauri kwamba hili swali limekuwa likijitokeza mara kwa mara, nilijibu vipi? Kwa hiyo mimi naongozwa na mke wangu. Mimi unavyoniona hapa leo ndani ya ndoa na miaka 25 ndani ya ndoa, acha uchumba na urafiki, kwenye ndoa kabisa, tumekaa kwenye ndoa 25 years. Kwa hiyo kwa mke wangu huyo huyo mmoja na ndo ambaye kiongozi wangu. Kwa hiyo mimi namwamini sana mwanamke. Mwanamke kiongozi. Bila mke wangu, bila Mariamu Ali, popote ulipo mke wangu Raazizi, kidani cha uba uliyeshono kwa hoba, nyongo mkaliaini, na kuelezea bayana kinagaubaga wazi wazi bila kificho mbele ya kadamnasi, umardadi na uzuri na uongozi wako, na waeleza umma kwamba bila wewe hakuna mimi kabisa.
Kuna Mtu mwingine ambaye anakuja kukushangaa, anko unamwachia maisha yako mwanamke huyu, tunamwambiaje hapo?
Mimi ndo nitashangaa mimi, kwa sababu huyu Mrisho ambaye amekaa mbele ya 30 mbele yake anaongozwa na mwenye
Hivi tutavaa viatu?
tukipata
Mpaka sasa hivi hakuna viatu?
bado size na aina ya kiatu, kwa sababu sijajua nivae njumu, nivae chachacha, nivae la kuchumpa, sijajua bado mpaka wakitokeza labda makampuni, mwambie makampuni ya viatu yaje kufanya fitting kidogo tuone nivae cha ngozi, cha plastiki au cha aina gani.
Kwani unavaa size ngapi?
Kwa wasiojua mjomba, ni lini uliacha kabisa utamaduni wa kuvaa viatu?
Ni miaka mingi, muda mrefu sana, lakini najaribu kuvaa mara moja moja, japokuwa napoteza kwa sababu ya dhana kwamba mjomba anatembea bila viatu kwa sababu ya ushirikina, sijui waganga wamemwambia, sijui utajiri, sijui mali zake, anatafuta mali, anaendesha magari mazuri lakini pekupeku. Kwa hiyo wakati fulani navaa ili watu wajue kabisa kwamba mimi kutokuvaa viatu ni kwa sababu ya kujiconnect na nature.
Hivi uncle, unaendesha gari ukiwa pekupeku pia?
So pekupeku bila viatu, pekupeku ni matusi.
Ukiwa bila viatu?
Ndio.
Hiyo imekaa sawa kisheria hiyo?
Yeah. Sasa hilo ni swala la usalama barabarani, tutawauliza traffic. Hilo swali ni la kuuliza traffic, lakini sio mimi.
Iko dhana ambayo inasemekana kwamba ukiwa unatembea kuna vitu vingi unajiongezea kwenye maisha yako. Huenda ukitupa kidogo siri ya hilo, huenda kuna wengi hawafahamu hilo.
Mjomba, binadamu yoyote anapokuja kutoka duniani, kutoka anapoletwa duniani, kuna zawadi amekuwa amepewa na Mungu. Hatuna fedha, hatuishi hapa kwa sababu ya fedha. Watu wanafikiri tuko duniani kwa ajili ya kutafuta fedha. Lakini ukimwangalia ndege, ukimwangalia mjusi, ukimwangalia mende, ukimwangalia jongoo, ukimwangalia kiumbe yoyote ana survive na hana fedha, ni kwa sababu kuna kitu ambacho amepewa na Mungu kama zawadi ya yeye kudrive maisha yake. Sasa shangaa mtoto mdogo anazaliwa, Mungu anamchukua, au kijana mmoja, au labda wewe mwandishi wa habari, hakika kwamba hiyo taaluma uliofanya ni kwa sababu umekuwa inspired na watu, au ni kitu ambacho umekuwa convinced na watu, au unasomea kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda, au kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo kuna kitu kiko ndani yako ambacho wewe ukijui. Kwa hiyo unaposhindwa kukijua, Mungu kwa bahati nzuri au bahati mbaya anapokuchukua unazikwa ardhini. Lakini Mungu huwa arudishi karama. Karama ile arudi kwa Mungu. Karama ile manake anatafutwa mtu mwingine aweze kuichukua na kuishi nayo. Kwa hiyo ili uweze kuichukua na kuishi nayo, ni lazima apatikane mtu ambaye atajiconnect na nature. Kwa sababu mvua zinanyesha, jua linapiga, mvuke unakuja juu, zile spiritual na spirit wise zinakuja duniani, zinakwenda, lakini zinapitia wapi? Zinapitia kwenye nerves, kwenye milango ya fahamu ambayo ni kwenye ardhi. Kwa hiyo unapokanyaga kwenye ardhi, maana yake Mungu anatengeneza sasa uhai wako. Kwanza ni afya, lakini pia Mungu anaweka hizo baraka. Ndio maana mnasema mjomba amekaa kwenye game for many years, mjomba is talented, gifted. Inawezekana mimi kuna connection ambayo nimeipata kutoka kwenye nature, imekuja imeishi kwangu, nimekuwa na confidence, nimekuwa mtu wa kujiamini, nikawa huyu ambaye mnamuona ambaye amekaa kwenye game for many years. Toa hit moja tu ndani ya miaka mitatu minne, lakini kamera kibao kama hivi, nikitaka kuondoka uandishi unanifuata na nini? Yaani kwa sababu ni mjomba ambaye ana madini, ana vitu vingi viko ndani yake. Kwa hiyo unapokanyaga chini, maana yake unatengeneza wewe na nature. Na nakwambieni ukweli kabisa, hata ukirudi nyumbani, cha kwanza unakimbilia kuvua viatu. Yaani kabla hujafanya chochote unavua viatu na unashusha pumzi nzito kwamba sasa nimepumua. Sasa huyo ni wewe. Huyo sasa unakuwa ni wewe. Unakuwa ukivua viatu hata ofisini, ili uwe comfortable unavua viatu ili utafute comfortability. Kwa hiyo mimi nawaambia watu watengeneze mazingira kwa wakati fulani wakanyage chini. Ukikanyaga chini maana yake unatengeneza uhai, unatengeneza brain, unatengeneza afya, lakini pia unakuwa real, unakuwa wewe. Mimi nakuwa real kwa sababu ni mimi ambaye nimejiconnect na nature, ndio maana siogopi na naishi maisha yangu. Hilo nimekujibu ni swali. Lakini hata ukienda ukiangalia kwenye vitabu vya dini, kwenye nini, Kwamba unapokanyaga chini ni tiba, kwa sababu unakuwa unashtua baadhi ya mishipa, misuli na inafanya kazi, lakini pia unakuwa afya. Mimi na hata kuugua na ugua kama binadamu tu wa kawaida, lakini siugui mara kwa mara. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mara nyingi nakanyaga chini kwa ajili ya kutengeneza connection kati yangu mimi na nature.
Okay, kiafya sasa watu wanajiuliza, je, chooni huwa unaingia hivi ukiwa pekupeku na inakuwaje kwa athari za kiafya?
Sasa mimi chooni kwanza lazima niingie choo ambacho mimi nasema kisafi, kwa sababu nyumbani kwangu mimi choo changu ni kisafi kizuri, na mimi chooni kwangu siingii na viatu, lakini kuna vyoo vingine vizuri kabisa unaweza ukaingia bila viatu. Kwa hiyo mimi nimejituni katika akili yangu kwamba napotoka nyumbani nitaingia chooni labda ofisini kwangu, au nitakagua choo ambacho kinaona kabisa ni kisafi, lakini pia kufanya check up ya mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia afya yangu kama imeteteleka na kuanza kuidhibiti.
Mjomba, unajihusisha na kilimo. Sasa
So najihusisha, mimi ni mkulima. So nyanya, mimi nalima mboga mboga na matunda. Mimi ni mkulima kabisa.